Acha tu. Wakanipiga jicho nikawaambia mi shabiki wa mpira kindakindaki kwenye timu ya Yanga na mkubali Kindoki anaupiga mwingi alafu
Hii Januari hii usimwamini mtu yote kwenye hii dunia. Za kutatu kuna vimia mbili mia mbili huko. Yaani Januari naye muamini hapa mimi ni Mungu tu. Waliobaki hata wazazi siwaamini. Mzazi mwenyewe akiingia chumbani kwangu akitoka na msachi. Sembuse mke. Ameingia mama, ameingia baba. Ni matishu tu. Hata kwani yatoa kidimbwi huko. Hapa.
Kwa hiyo mume wangu unavyosachi hivyo kwamba mimi hata nikipita hela yako siku
Ishaitwa Januari basi kuna swala la kumwamini mtu. Yaani mimi hata ikitokea nyoka ameingia chumbani kwangu, simuui bila kumhoji hajachukua chochote kweli. Anaweza kameza. Nyoka hata akiingia chumbani kwangu nikimuua na mpeleka hospitali namfanyia upasuaji tunamsearch tumboni, hakumeza chochote. Hebu na wewe zikague. Kweli sijaacha kitu.
Kama umetia viwembe humo.
Wembe gani wewe? Kwa mimi ni kibaka. Zifuliwe hizi. Na kuomba ukikuta chochote kitunze.
Si umeshakagua?
Mimi siamini kama kweli nimevitoa vyote. Kwa hiyo ninachokihitaji tu mimi mali zangu utakazozichukua zitunze nizikute zikiwa salama.
Kikubwa umekagua.
Mimi ndo nishakwambia ni Januari.
Mume wangu.
Nini?
Hela matumizi.
Kumbe kuna kutumia tena? Yaani matumizi, yani hela ya kutumia nini?
Hela ya kupika ndani tule.
Unaweza kupika hela baada ya kutafuta vyakula.
Naomba hela nikanunue mahitaji nipike.
Au basi acha.
Alafu mume wangu,
Kumbe kuna kula tena hivi naligundua kula. Yani
Ndalo sijala weza mimi.
Nikamwambia kumbe jala maskini hata mimi.
Anaambia maana mwanamke kisha kwambia njoo kae tuongee, basi kuna kitu kikubwa kizito hapo. Tu. Maana ni wingi huo tu eh.
Mume wangu, siku hizi mbona umebadilika sana? Siku hizi yani nikikupigia simu, oh, niko location. Wiki nzima unakaa huko, mara niko ofisini, niko wapi? Nalala ndani mwenyewe. Mara yako mwisho kulala ndani na mimi ni lini?
Si hivyo si alarm.
Leo si umerudi saa hii jamani, umeingia ndani na kutoka. Wiki nzima uko nje.
Nje wapi? Yaani nje wapi?
Ulali ndani na mimi wiki nzima upo nje. Unalala nje kweli?
Alafu kweli eh?
Nikikupigia kisingizio ni ofisini, ofisini na wewe.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja mke wangu. Nataka sasa hivi nikuonyeshe upendo penyewe naanza upya. Na sahau yaliyopita, tunafungua kurasa mpya mapenzi. Wewe unataka kuonyesha mapenzi? Wewe nikuonyeshe mimi ni nani? Hivi unajua maskini walivyo wataalamu kuonyesha mapenzi. Yaani akishajua tu hii engo nikiitendea haki vizuri siombwi hela. Si unataka mapenzi? Acha nikuonyeshe sana mapenzi.
Ile hela tu ya kumtumia mama yangu kipindi hiki.
Si babako anampa? Sasa na mke wangu tena bana eti wewe ndio umhudumie mama yako. Babako sasa tena unamdharau. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, mbona unaona kuwa na gubu? Hiyo ilikuwa ni mwaka jana au tumeanza mwaka mpya ni Januari. Wewe subiri Januari ishe uone ninavyoanza kukupenda.
Kwa hiyo
Nataka nikuonyeshe mapenzi ya eh? Nani?
Ulikuwa unipendi kwa sababu ya sikukuu.
Mimi nakwambia kwanza sasa nataka nianze mabiashara. Sasa nitakuwa napata mahela. Nataka nianzishe mabiashara, nachukua masamaki Bukoba na napeleka Kigoma huko. Na languza nikipata masaa narudi kwa mke wangu tunalia tunalia tunalia. Cheki hivyo na dharau na kiambia maneno matamu hata kienjoy, yani hata kiko romantic. Tabasamu basi na wewe. Nataka nikupende. Shh. Nataka nikupende. Yeah, nataka nikuonyeshe upendo wa dhati. Hasa sasa
Nani huyo?
Eh?
Huyo ni nani anayepiga simu?
Huduma kwa wateja eti vinanipigia saa hizi.
Huduma kwa wateja?
Vinapiga eti mchana eti vinadhani nitapokea. Wanataka nahisi wanataka anza kuniambia mambo ya vifurushi sijui. So unajua mimi huwa nachangia sana. Yaani mimi ni moja kati ya watu ambao wanachangia sana mitandao.
Pokea simu. Au nipe nipokee?
Achana naye tu.
Leta nipokee mimi hiyo simu.
Ngoja ngoja.
Leta nipokee mimi hiyo simu.
Ana la maana, hawana la maana hawa.
Nipe nipokee.
Achana nao tu. Ngoja ngoja ngoja, basi napokea.
Leta nipokee mimi.
Ngoja. Au ngoja niwasikie. Naam. Eh. Eh. Ama.
Ah? Ah, noma noma noma. Ah.
Emweka simu loudspeaker.
Sikia, huduma kwa wateja wanataka.
Eka loud na mimi nisikie.
Naam?
Emu simu.
Ngoja basi, mke wangu mimi sina.
Lete simu niweke loud.
Ngoja, unasikia?
Lete.
Ah, nakupenda. I love you. So ngoja basi, huduma kwa wateja na wacheki sasa hivi hapa. Nawapigia sasa hivi huduma kwa.
Subiri, weka loud hiyo simu.
Ngoja basi. Ah, naweka.
Weka loud. Ekea hapa.
Cheki hadi wamekata.
Umekata au umekata wewe?
Wamekata. Itakuwa washamaliza maita.
Hao wanawake zako wanakupigia simu.
Huduma kwa wateja walikuwa wananiuzia kapiga tena.
Yaani nilijua tu ni wanawake zako.
Ngoja sasa, naweka loudspeaker naweka.
Subiri.
Tulia sasa, sinapokea kwani nimekataa sipokei.
Weka loud speaker.
Sasa unataka kuongea na huduma kwa wateja utawaambia nini?
Weka loud hapa.
Wanaongea Kiingereza.
Kwa nini sijasoma?
Najua umesoma, sasa wewe utaongea nao Kiingereza.
Kwa nini sijasoma?
Haya, napokea.
Pokea hiyo simu.
Ulizike.
Oya mwanangu Ndaro, mbona unakatakata simu mwanangu afu sikuelewi kabisa mwanangu.
Nini huduma kwa wateja?
Oya mwanangu, juzi show ilikuwa imebamba kinoma.
Mwanangu, kulikuwa na vibe la kutosha mzee wangu. Yaani mixer kupanda juu ya meza mwanangu Ndaro. Alafu sasa ile pisi yako ilikutafuta kila kona. Yaani yule mtoto alikuja amewaka balaa. Yaani mtoto bomba kila idara.
Alikuwa na umri gani?
So mtoto anamzungumzia wewe mtoto yule ambao tulikutana naye pale Small Planet, Aisha. Achana na kimsoroa wa nani wa kitambaa cheupe. Oya, mwanangu kwanza mishisha ilikopo kama yote. Kama tuko Jamaika vile mwanangu. Ah! Oya mwanangu, ule mtoto kwanza, ule mtoto mwanangu. Oya alikuwa amekuja na pisi mwanangu za kwenda.
Wewe kuja na wazazi wake.
Wazazi wapi ulimwambia kwamba ongeze tena watoto watatu na amekuja nao wote tena ni wakali kuliko hata yeye. Yaani unaweza kumwacha sasa Aisha afu kumfuata yeye sasa. Unajua tena ajali kazini.
Sikia.
Mimi ila sio mbaya, mimi nimempa namba zako atakutafuta. Kwa hizo pigo kwanza zilikuwa amezivaa.
Naomba hiyo simu.
Mule mule.
Naomba hiyo simu.
Unasikia kumbe si walipeleka watoto wa watu kwenye party ndio kuna kesi huko.
Naomba hiyo simu.
Ehe, kwa hiyo mtoto
Vile vile mwanangu, kazi yenyewe.
Wewe ndio unayemtafutaga mume wangu wanawake? Kumbe wewe ndio unamchukuaga mume wangu na kwenda kumtafutia wanawake, si ndio? Wewe si ndio unayemtafutia wanawake?
Ndaro tena baba, nipange mapema sasa.
Akupangi kivipi? Wewe ndio huduma kwa wateja, si ndio? Naomba talaka yangu. Baki na wanawake zako wanaokula shisha na huyo anayekuunganishia. Nataka talaka yangu, siwezi kuendelea na wewe.
sikia.
Sina maelezo na sitaki maelezo.
Afu
Nataka talaka yangu.
mjinga ashazoea masiala.
Nipe talaka. Masiara?
Yaani hata masiala hadi kwenye familia za watu.
Masiara?
Sio.
Mimi unaniacha ndani nalala wiki nzima, kumbe una mwanamke anakula shisha. Tena sio mmoja. Nataka talaka yangu.
Kwa hiyo tunazifanyaje hizi nguo hapa?
Azinihusu.
Kula si sio kupela.
Hakunihusu.
Basi watumie wazazi wako hela.
Nirudishe kwetu. Sijaua. Sijaua. Ndoa ya mwezi. Mwezi. Mwezi vitimbwi namna hii.
Lakini mimi silagi shisha tania.
Nataka talaka yangu. Yaani siwezi kuendelea na wewe. Baki na wewe huduma kwa wateja wako.
Sikia.
Unapata wapi jeuri la kunishika? Unaweza kunifanisha mimi na afisa kampuni yako au unavuta shisha? Au unaona na mimi nakula shisha? Ulinikuta kwetu. Tena wewe ndo umenibadilisha. Uwezi ukanifananisha mimi na hao visaka mpuda wako ambao unakutana nao huko wanakula shisha. Mwanaume wenyewe kwanza afya una. Yaani afya yenyewe mgogoro. Ndani mpaka utumie energy hivyo, sijui mikongo, sijui midude gani, midubosha gani. Sielewi hata nakupendea nini.
Ah. Jamani. Majirani watasikia mambo ya nguvu hiyo. Sasa mambo ya nguvu hadi majirani wajue na wewe.
Mimi ananihusu nini?
Alafu kuna watu wanapita acha ujinga ujue.
Talaka yangu. Umeyataka. Mpaka majirani wanasikia umeyataka.
Mimi hata kama watangazaji majirani.
Kwani uongo?
Hiyo jeuri ya kutongoza unapata wapi?
Sema vingine wase.
Wakati nguvu huna.
Sasa jamani, manguvu nguvu inaingiaje humu sasa? Watu wanapita barabarani, wewe huoni watu?
Kwa hiyo kama unapita mimi unanihusu nini?
Sasa ndio uongea mambo ya nguvu.
Umeyataka. Nataka talaka yangu. Naingia ndani.
Alafu wanavyoonekana unaweza kuambia hadi wazazi wako eti mambo ya nguvu.
Ndio.
Hapo ndo tutakuja kukosana.
Sipati haki yangu na kustiri, ila bado hataki kustirika.
Tuanze kwanza kwenye nguvu. Nguvu zimehusikaje sasa humu?
Na nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka. Bora nirudi kwetu. Sina shida na wewe tena. Kabaki nao wanawake zako, sijui kina Aisha, sijui Mwajuma.
Kumbe ulikuwa na mengi umeyaficha. Niasikie sawa kwa watu mambo ya nguvu nguvu. Nisikie tu si mjeshi ana nguvu ndio utanitambua mimi ni nani. Wana umechelewa hali njaa anachelewa kula tu. Vimeo kibao. Na vichekeche kwanza. Kwa nini unarudi? Ngoja nitafute kwanza kimeo hapa. Wanawake kibao unanilingishia. Januari hii unanisumbua sumbua. Cheki hapa. Neema Shisha. Neema, achana naye huyu. Aisha muuza vepa na Flavor. Huyu amna, huyu hapana. Mwajuma kitambaa cheupe. Huyu achana naye. Ehe. Zainabu reception. Kuna kale kadogo hapa kanaanza na si ni S, ngoja niangalie. Mimi save si nani? Suzi Mauno. Halo?
Nilisema nitaoa ila au basi. Hiyo pesa bora nkaile mandazi. Kuna dem nimempata nikasema siyo kesi, na mtongoza tu mara kaishiwa gesi.